Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Alikiba. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Alikiba. Juma Lokole bwana ameweza pia kuweka neno lake kuhusiana na issue nzima ya Alikiba kuonekana yuko na bastora alipokuwa kwenye photoshoot pamoja na Nifa, na kiukweli watu wengi wamezungumza maneno mbalimbali. So Juma Lokole pia naye ameamua hapa kuja kuposti kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na issue ya Alikiba kuwa na bastora. Tunafahamu jamani, Alikiba pamoja na Juma Lokole kipindi cha nyuma, Juma Lokole alikuwa anamfuatilia sana Alikiba. Yaani Juma Lokole alikuwa ni shabiki wa Alikiba, na anasema kwamba Diamond Platnumz ni kwamba kwa sababu ya kazi ya Juma Lokole, so alikuwa anataka amshabikie mtu ambaye atakuwa na matukio mengi sana. Kwa sasa kwa Alikiba akaona hakuna matukio, yani Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye yuko kimya. Unaona bwana, lakini Diamond Platnumz huku yeye kila siku lazima akinukishe mademu, kubadilisha nini, mara kujigamba, mara kufanyaje. Kwa hiyo Juma Lokole akaona okay, kutokana na kazi yangu mimi ambayo nataka nifanye au ambayo naifanya ya kuzungumzia watu mitandaoni, nikiwa shabiki wa Alikiba nitakosa matukio, kwa hapo inabidi tu nimshabikie Diamond Platnumz. Ila Juma Lokole ni anampenda Alikiba sana. Kwa maana yake waga amzungumzia Alikiba kwa mabaya kwa sababu ni pia msanii wake pendwa. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hapo picha ya Alikiba akiwa na bastora na nini, alafu akaja akasema mdomo kwisha. Sitaki kabisa. Anasema kisa cha kutolewa bandama ni nini? Akaweka emoji za kukimbia kwamba bwana kuanzia leo jamani, mimi sitokaa niongelee tena neno lolote baya kwa Alikiba, mdomo kwisha, sitaki kabisa. Anasema kisa cha kutolewa bandama ni nini? Akaja akasema ukimzingua Kiba hakuna cha kumuita Mudi Munyama. Unajikuta tu korodani pamoja na ubongo vimegawanyika. Akaja akasema sasa huyu ndio msanii, sio yule anatembea na mabodyguard 10 kama majambazi. Akaja akasema halafu nasikia hiyo kaagiza India, hata ukikata koni na kufuata do. Kwa sasa kwamba bandama utapewa lingine, ni mwendo wa kung'oa anas. Akaja akasema kwamba hivyo wanaoweka bastora kwenye suruali wana moyo gani jamani? Ina maana hawaogopi kujifyatua risasi. Akaja akasema kwa hela gani sasa jamani, hebu asituchoshe huyu naye. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma Lokole kuna muda una akili sana ise. Kwa sababu kwamba ushasema mfuate ukale mjegeje za kichwa. Kwamba ashasema mfuate ukale mjegeje za kichwa. Okay. Akaja akasema kwamba ikifyatuka basi msanii wangu hana makenda hapo alipo. Kwa sababu kwamba atakuja kujishuti atakuja ashuti kwenye huo mdomo wako. Kwa sababu kwamba ndio maana nashangaa hana walinzi wai, kumbe ana chuma cha moto. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana jamaa hana kama bodyguard yani. Kwa sababu kwamba kidume ni Kiba, anasema kwamba nenda wakutoe bandama. Mwingine pia akaja akasema alo, siku hizi hakuna mahaba. Mahaba ni bastora tu. Da. Akaja akasema kwamba bunduki ya nini sasa Alikiba? Umeisha wewe. Huyu akaja akasema kwamba akaionyesha makusudi ili tujue anayo. Huyu akaja akasema kwamba hiyo picha kapigwa na mtu kwa nyuma bila kujua, alafu hapo sio public. So alompiga akaivujisha ndio kafanya makusudi, sio yeye. Mwingine pia akaja akasema hana bodyguard so anajilinda mwenyewe. Sasa wewe nenda hapo kichwa kichwa, atakugawanisha korodani pamoja na akaja akasema ndio maana jamaa hanaga mabodyguard wala chawa, yeye ni Mungu na silaha. Akaja akasema Juma, ukisema mdomo koma na sisi vibaraka vyako tunasemaje labda. Kwa sababu kwamba Mwambino akiona hivyo naye ataachana na wale vibarua wake, anaenda kuchukua chuma hicho. Kwa sababu kwamba Kiba atembeage ni mabodyguard mara nyingi na sidhani hata kama anaye. Mimi sijawahi kumuona, ndio maana anajiprotect mwenyewe. Kwa sababu kwamba naye Kiba jamani, hadi simu anaficha. Yakaja akasema kwamba amefanya hivyo ili atrend huyu Kiba, hana lolote. Yakaja akasema Kiba hamna, Kiba kama kibibi wa huba.
Akaja akasema kwamba na tulivyo wavumilivu jamani, sasa Tanzania. Kwa sababu kwamba bora amelijua hilo mapema. Mwingine pia akaja akasema sheria ya kukodi silaha bastola bongo, ila unaweza ukamiliki na sio kuikodi, kwa sababu kwamba kuna bastola za kukodisha. Akaja akasema kwamba hivi kwa kweli unaijua sheria ya nchi yako wewe? Huyo mwingine akaja akasema Konde akiona hii ataiga lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba Konde akiona hii tumekwisha. Kwa sababu kwamba sema nimeona sasa, nimeona saa mpya mkononi mwa Kiba na jana Nifa alikuwa zake dukani na hiyo saa. Huyu akaja akasema bastola gani tena jamani, nakaa mfuko wa nyuma au wa suruali. Acheni kupigwa jamani, hilo ni toi hilo. Kwa sababu kwamba iko mfuko jamani, iko ndani ya suruali. Kwa sababu kwamba unataka atembee na mkuki au mshale. Anasema mwacheni bwana, huyo ni msanii mkubwa, lazima ajilinde. Kwa sababu kwamba siku akija chomolewa ndo atajua umuhimu wa kuificha. Huyu akaja akasema kwamba anachomoa alafu unaenda kuifanyia tukio gani jamani? Hapo akaja akasema kwamba nimemuona bwege mnamuibia kwamba mmemuona bwege mnamuibia ibia hovyo, sasa mjichanganye. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sijui mmeona dada alivyojimaliza jamani kwa Alikiba. Huyu akaja akasema mimi hapa natamani ningelikuwa Nifa, kuchekewa na Kiba ni raha jamani nyie. Huyu akaja akasema ana bodyguard na kwamba ana bodyguard sasa hana bodyguard sasa tafanyaje? Huyu akaja akasema South Bastola ni kama muuza kahawa tudia. Anasema muda wote kwamba South Bastola ni kama muuza kahawa tudia, muda wote unamuona. Okay. Huyu akaja akasema msanii mkubwa huyo, anasema lazima awe na bastola. Huyu akaja akasema kwamba sasa si self defense jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe huyu akaja akasema si hana bodyguard so anajilinda mwenyewe. Kwa sababu kwamba juzi sikavamiwa, imebidi ajifunze, maana alikuwa anachukulia maisha poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba alisemaje huyu dada kuhusu mume wake atakayemwoa. Huyu akaja akasema badala ya kuwekeza kwenye jukwaa lisilo sahihi kwa okay sawa matangazo haya. Kwa sababu kwamba amezoea kumvamia vamia, mwacheni amiliki kitu cha moto. Huyu akaja akasema cha ajabu nini sasa jamani, hiyo si bastola. Huyu akaja akasema ndo manake hana bodyguard, so anataka bodyguard for what? Anasema imeenda hiyo. Kwamba bwana Alikiba ndo maana hana bodyguard. So hapo maana yake bodyguard hana umuhimu wowote. So jichanganye ili uone cha mtema kuni cha moto pap. Unaenda kuzikwa kule. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.